Stephen Gitau ni mwanaume mwenye umri wa miaka 50 ambaye amevumbua kipindi cha tarakilishi kinachomwezesha mtoto kujifunza mambo mengi kabla ya kupelekwa katika shule ya chekechea. Na kipindi hiki hakifundishi tu A B C, yani ABC, kinafunza hata wimbo wa taifa na maneno mengine, kukiwa hata na filamu zenye sauti. Mashirima Kapombe anaarifu.
May we dwell in unity, peace and liberty, plenty before.
Wimbo wa taifa kutoka kwa tarakilishi, njia mpya ya kuwafundisha watoto hata kabla ya kufika umri wa kwenda shuleni. Na muasisi wa mradi huu ni Stephen Gitau mwenye umri wa miaka 50.
Yule mtu ambaye ametayarishwa vizuri kurun mambo vizuri ni yule mtoto mchanga. Ile sababu Mungu alikusudia mtoto aanzie pale grassroots, pale chini kabisa, awe hajui chochote. Alikusudia hivyo ili tuweze kumtayarisha mtoto kulingana na mahali ambako tunamuelekeza.
Gitau hakubahatika kufika chuo kikuu, lakini mafunzo aliyopata utotoni ndiyo aliyomsaidia. Na sasa anataka kutumia ujuzi wake kuwafundisha watoto sio tu kwa maneno bali pia kwa filamu.
Dance is to move your body in time to music.
Gitau alikuwa na matumaini ya kumwonyesha rais na waziri wa elimu kazi yake, lakini hajafanikiwa kufikia sasa.
A dog is a furry animal with a tail.
Hata hivyo, anataka kuhakikisha kuwa ujuzi wake utawasaidia wananchi.
Kile tu ambacho kinahitajika kwa mtoto ni kusikiza maneno, yani kuelewa. Mwanzo ni kutumia hii kitu tunaita mouse. Kwa kompyuta huanga ina keyboard, mouse na the display unit, monitor. Kwa hivyo akijua tu kutumia mouse peke yake, kuklik na kuielekeza mahali ambako inahitajika ielekee, akijua tu hayo, sasa haya mambo mengine yatakuwa rahisi kwake.
Kufikia sasa, Gitau anauza kipindi hiki kwa shilingi 3,000, lakini fedha za kujiendeleza zimemchenga.
My readiness and duty to defend the.
Na sasa lengo lake kuu ni kutengeneza kipindi kingine ambacho kitakuwa kwa lugha ya Kiswahili. Mashirima Kapombe, KTN Leo.